Okay, naitwa Jafari na Mtima. Nafanya kazi na kampuni ya Forever Living Product full time. Kabla ya kuanza biashara yangu ya mtandao nilikuwa nimeajiriwa kabla yake. Nilikuwa nimeajiriwa nikiwa na ndoto kubwa sana kuweza kutengeneza kipato kikubwa sana na kubadilisha maisha yangu. Lakini bahati mbaya kwa muda wa miaka 10 ambayo yote nimeitumikia kazini, maisha yalikuwa ni magumu sana. Nijaribu kutafuta kitu mbadala cha kufanya, nikawa sina namna, yani sikupata chochote cha kufanya. Nikabahatika kuelekezwa mfumo wa biashara ya mtandao, na mimi niliona kabisa kwamba hii inaweza ikawa mkombozi wangu. Pamoja na kwamba nilikuwa na ndoto zangu kule nyuma, niliamini kwamba kama nitaamua kufanya hii serious, na kwa sababu napenda sana kusaidia watu, basi inaweza ikaja kunisaidia mimi, lakini ikaweza kuwasaidia na watu wengine. Ya mara tu baada ya kutambulishwa kwenye mfumo, sikujiuliza mara mbili, niliamua kuingia moja kwa moja na kuamua kufanya. Katika ile kutafuta muda wa kutosha kufanya hii biashara, kwa sababu nilianzaga part time, nikaona kwamba muda ninaopoteza pale kazini, ingawa kipato kinakuja, lakini nikilinganisha na muda ambao natumia kwenye hii biashara na kipato ninachoingiza ni tofauti kabisa. Nikajiuliza kwa nini siache hii kazi nianze kufanya biashara full time. Kwa hiyo ni kweli nikaamua kuacha kazi, lakini baada ya kuacha kazi niliamua kurudi nyumbani. Sasa kwenye mazingira ya kawaida unakuta kama kwenye familia wewe ndio una nafuu, wewe ndio uliajiriwa, unakuta kwenye ukoo mzima hakuna mtu ambaye aliajiriwa. Kwa hiyo swala la kuambia familia kwamba nimeacha kazi lilileta mgogoro mkubwa sana. Na nilikalishwa vikao vingi sana vya familia, waniambia kwamba nimerogwa, lakini pia tuende kwa waganga, sijui wengine wakasema nikaombewe. Mimi sikusikiliza kwa sababu nilikuwa nafahamu nini nakifanya. Ingawa kwenye familia, nilirudi kwenye familia, mazingira yalikuwa ni mazingira magumu sana. Kipindi kile wakati naacha kazi, niamua kuacha kazi ya serikali, nikaamua kurudi nyumbani. Nikaanza maisha upya kabisa, nilikuwa nalala kwenye hiyo nyumba ya urithi, lakini pia haikuwa kitu cha kawaida kwa jamii kwa sababu wengi waliniita chizi. Lakini kikubwa mimi niangalia ndoto yangu kwamba leo nitaanza chini, kesho nitakuwa niko mbali zaidi. Manyanyaso yakaanza pale, nikaona bora nitoke na familia yangu kwa sababu tayari nishaandaa familia, nikaenda kupanga pale pale kijijini. Sasa baada ya kuona shida za familia zimezidi pale nyumbani, maana sasa nafikia hatua yani maisha ni kama vile hayaendi, hata kama unachofanya kinawasaidia, lakini inafika hatua ni kama vile ueleweki, kuacha kazi bila sababu. Yani kwenye mazingira ya kawaida huwezi kueleweka. Kwa hiyo nikasema ngoja nitafute mahali nipange angalau hapa hapa kijijini. Kwa hiyo nikaja kupanga hapa, nimeishi hapa kama miezi 6-7 hivi, baadaye ndio sasa nikahamia nyumbani kwangu. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu na bado naendelea kupambana. Hata hivyo maisha yalikuwa ni magumu sana kwa sababu masimango yalikuwa mengi, lakini tulivumilia kwa sababu nilikuwa najua nini nakihitaji. Na nikaanzisha sasa, nikaanza kujenga, maana sikutaka nikimbie mazingira, hata kama unafua maisha na uona, nikasema nataka kuanza kufanya maisha nyumbani. Kwa hiyo nikaamua kuanza ujenzi pale pale, nimejenga nyumba yangu mzuri sana kando kabisa na kijiji kule. Kwa sasa hivi niko kwenye hatua ya mwisho ya ujenzi, ndio nimefikia kwenye hiyo hatua. Namshukuru sana Mungu kwa hatua hii na na imani kabisa mambo yataenda kuwa mazuri zaidi. Kwa sababu mtandao ulikuwa unasumbua sana, ilikuwa inalazimu kwenda polini, kwenda kutafuta network ili niweze kuwasiliana na watu. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba hivi kwenye mazingira ya kawaida unafanya biashara mtandao, lakini unalala mahali ambapo hapana mtandao. Kwa hiyo nikaanza kujenga nyumba yangu, namshukuru Mungu sana, imefikia kwenye level mzuri na naendelea kupambana. Lakini sasa hivi kiukweli nina amani kwa sababu naweza kutengeneza kipato cha uhakika, lakini shida sio hapa nilipo, shida ninakoenda. Kwa hiyo malengo yangu ni makubwa sana, ndoto yangu ni kubwa sana. Lakini ndoto yangu kubwa ni kuweza kusaidia vijana wenzangu kwenye upande wa ajira, maana kuna wimbi la vijana wengi sana wanahangaika kutafuta ajira, kutafuta biashara za kufanya, lakini pia kusaidia watu kwa sababu biashara yetu inalenga kusaidia watu kwenye afya na muonekano mzuri. Kwa hiyo nina ndoto kubwa sana ya kuweza kusaidia Watanzania wenzangu, lakini biashara yangu ikue kimataifa kwa sababu Forever Living ni biashara ya kimataifa. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu na imani kabisa nitakwenda kupata mafanikio makubwa sana.